Bana, tuko ndani ya Saanane Island National Park, hifadhi yetu ya taifa, hifadhi inalopatikana ndani ya jiji la Mwanza, hifadhi ambalo lina wanyamapori kutoka mbugani Serengeti na kwenye mbuga zingine mbalimbali za nchini Tanzania. Bana, ikiwa tena ni Jumamosi ambayo ni safi tena kabisa, tumeweza kusogea ndani ya Saanane Island National Park. Jamani, kumbe mmefikia huko.
Hala.
Aha.
Mambo ni bia bia bia.
Bie bie. Hakuna kitu kinachoharibika.
Hapa ni wapi? Saanane.
Hapa ni Saanane Island National.
Hapa ni Saanane kasoro dakika, kasoro masaa mawili tu kufika saa ngapi?
Kasoro masaa mawili kufika saa ngapi?
Saa 10.
Bana, mambo ni safi. Yaani kama umekosa wewe hapa ni shauri yako.
Saanane hapa.
Tour guide, mbona huonekani?
Tour guide ni mfupi.
Tour guide, tuje tumuongezee elfu kidogo. Tuje tumuongezee elfu kidogo tour guide.
Kwa nini unakupendekeza wewe?
Mambo ni boom boom.
Ni mkarimu, mpole.
Hamna kawaida.
Okay, sawa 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 sawa.
Kutoka asubuhi umeshakuja huku mara ngapi?
Asubuhi. Asubuhi tour guide alikuwepo. Yes. Bana, hiyo ndio Saanane Island National Park. Nao ndio wageni wetu ambao tumeweza kuwaleta ndani ya hifadhi. Kwa hakuna kinachoharibika. Nakuja. Yes, kwa hiyo hakuna kinachoharibika, kila kitu kiko sawa na itifaki zote zimezingatiwa kwa ajili ya usalama wa hapa na pale. Bana, mimi sina kitu cha kuongea, sina mambo mengi ya kuweza kuongea ndani ya Saanane Island National Park. Ila tu nitawaonyesha vilivyomo, vinavyopatikana na vinavyoendelea kupatikana na vinavyokuwepo siku zote. Unaona? Unaomba siku zote kwenye maisha unapokuwa umepata sehemu nzuri ya kuweza kukaa, ya kuweza kurelax na kuweza kuchill, basi hakika unatulia sehemu ambayo ni moja tu peke yake. Ni sehemu siku zote ambayo inasadikika kwamba Mwenyezi Mungu anatupa mafanikio mengi ya kuweza kuishi hadi siku nyingi na kuweza kupata baraka za hapa na pale. Bana, ni mimi niko zangu hapa Saanane na mimi nimeweza kuweza kufika, na mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamezidi kuendelea kuweka historia ya kufika ndani ya Saanane Island National Park. Maana sio kwa mara ya kwanza, ni mara nyingi tu, na maeneo nimeshajua mengi. Hapa ndio makambi hapa ya kwenye Saanane. Yes, kama mnapoona ile bodi iliyoandikwa hapo juu, hiyo ndio Saanane Island National Park. Yes. Tuko jamani pamoja. Nyumbu wale pale chini. Yes. Bana, hapa sasa ndo tunaingia kwenye keji ya Simba. Mnamjua Simba? The King Golden of Jungle. Jamani, simshikeni huyo Simba masharubu. Tumuona
Sikia hiyo pa.
Ndio amejificha hapo.
Sabufa hiyo imelia.
Sikia ba. Nakumbuka ile toli dachi wakati linainuka.
Bana, mimi waga sinaga mambo mengi kwenye kutalii, na mimi nimeshamaliza tayari utalii wangu, maana shauku yangu ilikuwa ni kwenda kumuona King of the Jungle. Yes, nimemaliza kuweza kumuona Simba. Sidhani kama kuna kitu kingine tena naweza kuwa nimeweza kubakiza ndani ya kisiwa cha Saanane. Maana Simba ndiye alikuwa amenileta haswa haswa. Lakini kusema nyumbu, kusema swala lao tayari sisi tumeshalimalizia. Hakuna kilichobakia tena. Mnaenda kumuona Simba? Simba huko amechachamaa. Hey, amechachamaa huko Simba, huko ni hatari. Okay. Yes. Kama nilivyoweza kuwaambia kwamba swala langu mimi la kumuona Simba tayari nimeshamaliza. Maana ndio utalii wangu mkubwa ndani ya kisiwa cha Saanane Island National Park. Lakini mnaweza mkanipa maoni yenu hapo chini na kuendelea kuweza kujua kama ni kitu kipi ambacho kimeweza kukosekana, alafu tuweze kujua tunafanyaje namna moja. Mambo Baboon. Vipi, njoo. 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 Hello. Njoo nikubebe. Yeah, bana baboon anakimbia.
Babuni anakimbia, anakimbia, anakimbia kwa sababu anaonekana labda atakuwa anaogopa sana watu, lakini hapo kama ningekuwa na ndizi basi ningempatia, sidhani kama angeweza kukimbia. Yeah. Au sio? Tutakutana next day. Vipi?
Wewe ni rekodi nako? Anaweza kakakaa.
Akaweza kukaa.
Wa mshikaji? Vipi? Zungumza.
Kila mtu abebe kitu kimoja kimoja.
Njoo basi. Vipi? Levo.
Hebu angalia kuna kuchukua picha.
Njoo. Wewe kwanza wewe nichukue na kasongo hapo. Kasongo vipi?
Mobile na ngai.
Njoo, njoo.
Hauruhusiwi.
Hauruhusiwi.
Kufanyaje?
Anakusikia mkono wako unanukia msosi.
Eh.
Eh.
Ah.
Haruhusiwi kupiga naye picha.
Hivyo wanaocheza naye.
Okay.
Au amechikichia wapi?
Katika hifadhi ya kisiwa cha Saanane leo, katika pitapita zangu nimeweza kukutana na kobe. E bana, huyu kobe kwa utafiti ambayo imesemekana jinsi ilivyoweza kupewa na maelekezo na tour guide, ameniambia kwamba huyu kobe kwa jinsi inavyosemekana ana takriban miaka zaidi ya 230. E bana, kama kobe anaishi zaidi ya miaka 230, sisi wanadamu tunaishi zaidi ya miaka mingapi? E bana, sasa bila kuweza kusahau yote, nifuate pale YouTube, andika Frank Baharia tuweze kujua vitu vinavyopatikana ni vipi na vipi na vipi, tuweze kufahamu mengi ndani ya hifadhi ya kisiwa cha Saanane. E bana, huyu kobe ni mkubwa sana, asikwambie mtu. Ni mkubwa sana, ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Mimi nimeambiwa zaidi ya miaka 220, lakini naona kama hiyo miaka ni midogo sana kwake. Huyu mimi ningeweza kumpa zaidi ya miaka 300 au miaka 400 ambayo ameweza kukaa duniani. Inaonekana kwa jinsi alivyo ni mkongwe, lakini bado ni mzima kabisa. Mambo ni burbom.
Ile kaisha nyewe na kunyewa. Hapo tunafika washikaji, tunakula kwanza, tunazurura.
Tuzurure kwanza au una njaa?